Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond amtupia dongo Mheshimiwa Shonza. Unalijua leo baada ya kukosa pointi sahihi? Ni kichwa cha habari tu. Vipo vingi sana lakini hiyo nao pia inahusika. Baada ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza kukataa kumjibu Diamond Platnumz, msanii huyu ameibuka tena ikiwa ni baada ya siku moja tangu alipomjia juu kupitia kipindi cha The Playlist. Diamond Platnumz aliwaka kinoma noma baada ya kufungiwa nyimbo zake mbili. Diamond ameonekana kukerwa na majibu ya naibu waziri Shonza ambayo amekuwa akiyatoa kuhusu kufungia nyimbo za wasanii bila ya kuwapa taarifa sahihi na kuamua kumjibu kwa mara nyingine kupitia mtandao wa Twitter. Nimepita kwenye Twitter bana. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Diamond Platnumz ameandika maneno yafuatayo: swala la barua unalijua leo baada ya kukosa pointi sahihi. Ungekuwa unajua kama taratibu sahihi ni kuandika barua, mbona haukuwatumia pia wasanii barua za kuwafungia kazi zao? Kwa kweli yapeleka social media na radio, nami nimeyapeleka huko ili waenjoy zaidi. Ni ujumbe wa Mondi ambao alikuwa ameuandika kupitia Twitter yake. Hiyo inaitwa message deliver kwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Juliana Shonza, baada ya kuibuka na yeye asubuhi akimzungumzia Diamond kwamba hawezi kumjibu kwa sababu utaratibu pia na ufahamu ni kuandika barua unaleta katika ofisi zetu, kama unaona kweli unadhulumiwa au unanyimwa haki yako, kufuata utaratibu. Lakini wote tunakumbuka kweli hata mwanzo ambapo tamko la kufungia nyimbo lilitoka pia TCRA, lakini haikuwa na official letter, kwa maana ya barua rasmi kwa kila msanii kumfungia kazi yake au management yake inapata barua. Hata kina Babu Tale walizungumza wakiwa Kenya, kina Salam, kwamba hatujapata barua yoyote kutokea katika uongozi wa wizara, BASATA au sehemu yoyote kuonesha kwamba sisi tumefungiwa kazi zetu. Anyways, lakini hii sisi kazi yetu kubwa ni kukuhabarisha wewe mpenzi wa burudani, mpenzi wa maendeleo ya muziki na tasnia kwa ujumla. Sasa wakati najaribu kupitia comment kwenye Twitter yangu, nilipoingia kwenye Twitter Diamond, katika miongoni mwa comment ambazo watu wanajaribu kutweet hapo kwa Diamond, nikamkuta mshikaji mmoja anatumia Daizo Shamrock, yeye anatokea Dar es Salaam, Tanzania. Amecheka sana, ameandika ha ha ha, nimecheka sana, hii ndio raha ya kuzaliwa Uswazi, afu na sote ukiibuka upo ushuani tena unakuwa na ghadhabu za mateso yalipotoka mpaka ulipo. Kwa hiyo mtu akikuletea za Uswazi unamripulia za Kiswazi, akija kishua unamtwanga kishua. Ha ha, Mondi shikamo. Mshikaji ana appreciate majibu ya Mondi kwa Shonza. Lakini Pius Shungu yeye ame comment akaandika, akamtukana naibu waziri, then akaendelea anaongea vitu nonsense, havina mashiko yoyote. Lakini mshikaji mmoja anatumia akaunti ya Shija Madaha, yeye amecomment kama masaa mawili hivi yaliyopita, yeye akaandika, hata rais jana alisema kuwa inawezekana niliowachagua hawanielewi vizuri, baada ya kuwa msaada wanakuwa kero. Naye Hans Machemba ambaye anatumia pia bendera ya taifa, yeye amereply tena kwa Diamond akaandika, soon viongozi wetu wataelewa wanaongoza binadamu waliowapa majukumu hayo. So wakati mwingine kiongozi mwenye busara hukana kujadiliana na wale anaoongoza na sio ubabe tu. Cheo ni dhamana ya muda na sio ya kudumu, hata pumzi tu tumepewa kwa muda na kisha inaweza kuondoka. Lakini Shabani Kadenge naye pia amereply kwenye tweet ya Diamond, kwa mara ya kwanza kuona umeongea kitu cha akili, ameandika hivyo. Lakini huyu Lil Tunech yeye amereply tena kwa Diamond akaandika, nimejisikia vibaya sana mtu anafungia kazi zako, hashtag Diamond Platnumz, ajui ulikotoka mzee, umehangaika vipi? Hata mimi imeniuma, nyimbo kama Wakawaka sio kitu kizuri, anafungia anafikiri ni njugu mawe. Nikaendelea kuscroll. Neto JR yeye ameandika, nilichogundua kwa baadhi ya viongozi wetu wanapenda sana media kuliko malengo ya kazi zao. Nilifundishwa shule ya msingi kwenye somo la uraia kwamba hata ukiwaongoza binadamu nawe pia ni binadamu tu. Kwa hiyo unatakiwa kujua unayemwongoza alitakiwa kuongoze wewe. Okay, ngoja nimalizie huu ujumbe wa mwisho kutoka kwa Kurwa Kazimoto na kuandika, safi sana Diamond Platnumz, kwani kazi zinatumia gharama kubwa halafu anafungia kirahisi tu. Pia hakuna siku wakadili na maharamia wa kazi zetu, jino kwa jino, buda hapo hakuna kulegeza mpaka aombe po. Mimi nakuacha na hiyo kwa sasa, bonge moja la update to you, unapaswa kufahamu hiyo kwa sasa. Mimi naitwa Hamadi Rashid na hapa Twitter waga natumiaga Hamadi Rashid _HD. Always pia on Instagram natumia Hamadi Rashid _HD.